Mimi naitwa Nuru Selemani Saidi. Mimi nyumbani kwetu ni uwanja wa ndege pale. Nimeanza kusoma chuo hichi, kwanza nimeanza darasa la jioni kabla darasa la asubuhi halijaanzishwa. Tulikuwa tunasoma jioni. Shekhe wetu Shekhe Salum alikuwa akitoka likizo kutoka Tanga alipokuwa anasoma, alikuwa anakuja kufundisha darasa la jioni hapo. Kwa hiyo tumesoma kwa muda tukiwa tunaenda shule, lakini tunaenda jioni kusoma darasa la jioni. Nikaenda mwisho wa siku tukawa tumepumzika, lakini mwaka 2003 nikawa nimeanza shule darasa la saba. Nilipoanza darasa la saba 2004 nikawa nimeanza rasmi chuo ambaye ilikuwa ni darasa la asubuhi, na ndipo hapo nikawa nimeanza chuo rasmi, na tulikuwa wanafunzi wachache, darasa lilikuwa ni moja, na msimamizi wetu ndio alikuwa shekhe tu peke yake, hapakuwa na mwalimu mwingine.
Labda kwa kipindi wewe unapojiunga sasa rasmi kuja kusoma hapa chuo cha Nujumu, ulikuta mabinti wako wangapi walikuwa wanasoma hapa?
Mabinti kiukweli kwa idadi walikuwa sio wengi, hawafiki 50. Bughudha labda kama vile ya aina gani, labda
Kama kusumbuliwa hivi, wa mtu anataka sasa kuoe, afu wewe ndio uko focus na kusoma.
Hilo lilikuwepo sana tu. Yaani tena sasa hivi ni afadhali. Kipindi kile walikuwaga wanakuja kabisa rasmi kwa shekhe, wanasema bwana shekhe, ikifika ile saa 4 ile mapumziko ngeli ishagonga, tukitoka mapumziko nakuta mtu kumbe yuko ametega mahali. Kwa hiyo anakagua, anaangalia, anaangalia. Baadaye sisi tukiingia darasani anaingia kwa shekhe anasema kuna yupo mrefu, yupo hivi, yupo hivi. Kwa hiyo unaitwa. Kwa hiyo ukiitwa kwa shekhe kule unaenda kwa kuna mtu bwana moja mbili tatu. Kazungumze na wewe sasa akipigia sema wewe kazungumza na wewe si mtoto wa mjini. Wewe nenda kaongea utakavyojua wewe utakavyomwambia, lakini ilikuwa wanakuja kabisa rasmi, sio kama sasa hivi ni unakuta watu wanaonana huko. Lakini kipindi walikuwa wanakuja hapa chuoni, wanajua kuna mabinti wazuri hapa chuoni wanasoma, wana maadili. Kwa hiyo walikuwa wanakuja, mtu anakuja vile anafikia anakuja kuswali, kumbe anatafuta kitu. Kwa hiyo vilikuwepo tu vingi sana hivyo, lakini tulikuwa tunabidi angalau kuvikwepa, angalau tusogee sogee mbele, kwa sababu tungesema tu kila atakaye kuja yeye ni sawa, na maana tusingefika tulipo hapa.
Ulikuwa unatumia njia gani ili kuwakwepa sasa?
Yani Mimi kikweli nilikuwa mkaidi.
Ili uweze kutimiza malengo yako.
Yaani mtu akiniambia hilo swala namwambia mimi kuolewa hapana. Ananiambia hadithi, naambia hadithi najua haya najua, lakini mimi siwezi siolewa.
Wewe ushauri wako na kwa wale mabinti ambao anasoma muda fulani ameshapata mtu wa kuoa basi anaacha chuo anaenda kuolewa, ushauri wako kwa wao?
Ni kwamba kuolewa kupo, hatukatai. Na hata mimi kipindi nasoma vile baba yangu alikuwa ni mkali sana kwamba unakataa kuolewa, hujui kama ndio sheria ya dini nasema uolewe. Kwa hiyo ilikuwa vita, yani anataka uolewe kwa sababu umeshakuwa binti tayari, kwa sababu unajua mkishamaliza elimu ya msingi anajua basi tayari anatakiwa aolewe tu. Sasa kwa kuwa mimi binafsi nilikuwa na malengo yangu kwamba nataka nisome mpaka hapa, lakini unakuta mzazi unakuta asilimia kubwa unakuta ni shinikizo la wazazi, sio watoto, kwa sababu unakuta binti tena hawezi tena kujilimit aseme labda mimi sitaki, lakini mzazi atafanya juu chini angalau akufelishe. Sasa hii ni kwa wote, sio kwa mabinti tu, ni kwamba hata na wazazi pia. Mabinti ni kweli kujichunga na kuangalia yupi sahihi na ni muda upi sahihi. Unakuta sasa hivi kuna wengi wamepita hapa chuoni, mtu amekaa tu mwezi huu ameshavaa tu mbele akashaonekana tayari kule nje basi.